Kukoma. Bila kukoma manake bila kuacha hayo maombi. Ni maagizo ya kibiblia, ni maagizo ya maandiko matakatifu ya Biblia kwamba omba bila kukoma, omba bila kuacha. Na tumeumbwa hivyo kumwabudu Mungu au kumwomba Mungu, iwe ametujibu maombi, iwe hajatujibu, kazi yetu tunaomba mpaka tutakapokuwa baadaye na yeye mbinguni. Yaani maana yake usikome kuomba. Kwa hiyo ni kama vile huachi kula, wala huachi enda kazini, wala huachi kutumia kutafuta uchumi, halikadhalika huachi kuomba, maana ni chakula cha imani. Kama vile neno ni chakula cha imani, basi pia kinachoweza kufanya hiyo imani yako istawi sana, neno la Mungu na maombi pia. Semeni amen. Sema na maombi. Maji yakisha nyesha ardhi tayari, ukipanda mbegu basi huwa unapata matunda kwa sababu ardhi imenyeshiwa na mvua. Kwa maana hiyo basi, nafsi zetu, mioyo yetu pia, tukiwa tunaomba basi kuna kitu kitatokea kwa sababu tumeliombea. Yesu asifiwe. Na sisi makanisa ya kiroho, moja kati ya fundisho hatutapunguza kanisani maisha yetu yote ni kufundisha watu mafundisho ya neno na maombi. Sema amen. Maana ni maagizo kabisa, na ni maagizo toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Na yeye aliyetutangulia ambaye ni Kristo amesema amekuwa kielelezo yetu sisi, na alihimiza sana wanafunzi wake kuomba hata angalau lisali moja, na hakuna aliyeomba hata siku moja alafu akatayarika. Yesu asifiwe. Inawezekana kwamba ikachelewa, lakini kuna siku utajibiwa vizuri. Bwana apewe sifa sana. Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 17. Wanafunzi wazuri wanapenda sana kuwa na Biblia, na tunapotaja andiko wakati watoto wanasoma maandiko hapa, nimekimbia kila sura kuona kama ndivyo wanavyosoma. Na kwa kweli huyu mama ana haki ya kutoa sadaka kwa yule mjukuu. Amen. Wote ambao mlikuwa hapo hapo, bali mtoto wako amesimama hapa, si ajabu ulikuwa unapumua kwa shida ili mtoto wako asikosee. Ukiona amefaulu makofi, basi mama yeye akasema hapa si makofi, tuna sadaka juu. Ndio tunashinda namna hiyo. Si Kristo asifiwe sana. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 17. 17 tu, usiende 18.
Ombeni bila kukoma.
Ombeni bila sema kuacha. Si ndio bila kukoma au ni na Kiswahili hiyo inakaaje? Ndio imekaa hivyo? Bila kukoma, si ndio usiache? Kristo asifiwe sana. Turudie sasa wote tunaosoma kule Biblia. Ombeni bila kukoma. Leo nimesikia mahubiri ya mwalimu asubuhi akisema hata ukiweka nadhiri agano alafu kaacha kuliombea yanaganda hapo hapo, maana hujamkumbusha Mungu. Ni vizuri ukiombea, ni vizuri. Huwa waombaji wana kawaida kumkumbusha Mungu mpaka sadaka za watu, wana hiyo kawaida. Kristo asifiwe sana. Amen. Amen. Sema ombeni bila kukoma. Ni maagizo au sio maagizo? Si ndio? Ombeni ni ameagiza huyu au kwamba fanyeni hivi bila kuacha. Sasa waliotutangulia ndio wametuagiza, na ndio walikuwa waombaji kuliko, na ndio waliofungua njia, alafu tukafika hapa. Hata wengi wetu hapa mmeokoka kwa sababu kuna mtu ameomba kwenye familia yenu.
Sio tu ametoa sadaka, lakini ameomba pia mpaka ukapatikana wewe. Na sisi tuna kazi ya kufanya mpaka wengine ambao nyuma yetu watasogea, watakuja hii hatua. Ni hii ambayo unakaa mbele za Mungu umeokoka, si ndio? Maana sio kapata vitu vyote kana jana, lakini hii una vitu vyote, una vitu vyote, utaenda kuimba na Mungu mbinguni. Na hayo maisha ndio ya baadaye, ndio ya kudumu, hasi ya kitambo. Yesu asifiwe. Ila nimependa sana ile somo lako asubuhi, mheshimiwa. Alisemaje? Unajua, alizungumza kuhusu maagano. Haya maneno mnaongeaga, tunakupenda, tutaoana, hatutaachana mpaka kufa. Mara hamwachani, mara mkaachana katikati, hamjaoana na hamjavunja ile agano. Ndiye alikuwa anafundisha huyu, si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwamba basi kama zoezi limewashinda, vunjeni nini? Mkiacha ndoa zenu inaenda kupata mateso, kwa sababu yale maneno mliotamkiana yatawasumbua. Ni wangapi walikuwepo asubuhi? Leo nimechomokea. Wewe tutakuwa mume wangu ndio. Tutazaa watoto wangapi? Sasa wewe watoto wangapi kabla hujaoa? Yaani mna taabu nyinyi. Watoto wangapi? Kwani tumeshaoana kwanza? Watoto. Kwa hiyo mnataka kumpangia Mungu mtu mmoja. Na siku hizi mnafanya hivyo, mnaogopa hawa watu. Biblia inasema ukinionea haya kwa sababu ya watu inakuwa dhambi ya kwenda jehanamu. Na mimi siku nikija nitakuonea haya na malaika watakuonea haya. Hiyo haya haya tu unayoonea nao mpaka unayakana maandiko. Mimi hiyo biashara ndugu zangu sina hiyo. Yaani unione hivi nilivyo pia. Yaani huko nimepona na nimeokoka. Useme usemavyo, wewe nango nangavyo, mimi naangalia maandiko yanasemaje mwenzangu. Bwana asifiwe sana. Yaani ukweli nikwambie tu mtumishi wa Mungu hilo jambo. Yaani wewe sema sema Yesu asifiwe. Wewe fanya tu hivyo, lakini mimi ninapojua kama andiko limesema zaeni, wewe zaa mpaka Mungu anasema basi sawa, utalisha nini? Hiyo sio kazi yako hiyo. Wewe panga tu wewe. Na utasema Mungu ameleta dawa na wewe pia nini? Haya tuache huko, hatuko huko. Nikakoroga. Ndio kwenye hii mna viapo sana kabla mjaoana. Na ni ambaye ni elimu ya kuwahadaa wadada, jamani wapime mimba, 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 mimba. Hii elimu nayo tena full kabisa. Umeelewa? Yaani ili kwamba ukamatwe mimba, ukamatwe mimba, ukamatwe mimba, ukamatwe mimba. Hii elimu pia inatembea mpaka makanisani. Uongo uongo mwingi na fufia fufia. Mimba watu mpaka anageuza nywele huku analeta huku analeta huku, mimba pwe. Yaani ipo hiyo shule. Tena juzi tulikuwa pale baraza ndio ile shule tukapigwa kweli kweli. Namna hii. Hayo tuache, lakini akasema haya maagano haya yanatesa sasa hivi sababu mlikubaliana na hamkukubaliana, basi tusameane, tuache mkaombeana. Mngefanya hivyo haitawafanyaje? Haitawatesa ukuli. Kwa hiyo muwe basi angalau mnakaa tena kama mlikokaa kukubaliane, basi kaeni pia tusameane, umwombee mwenzako na wewe muombee. Simenielewa hiyo? Hiyo ni message tu ambayo imeingia, lakini somo letu agizo la kuomba bila, mimi hapo nimeshaondoka. Haya, tusome kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Amen.
Mstari unaofuata karibu usome huo mstari mstari wa 2.
Nasema dumuni katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na
Kwa hiyo ukiona kanisa linapiga tuombe tuombe, na wewe sasa kukinaya kanisa lenyewe kila siku kuomba, kanisa lenyewe kila siku, ni maagizo matakatifu. Tusalimiane hivyo watakatifu. Au nimewakwaza watu wa Mungu? Sikwazike kwa sababu ni maagizo na tunaongea kwa nia njema, si ndio? Umerudi mwanangu, nakubariki Mungu. Hongera kwa kwenda mbali namna hiyo na kurusha. Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 6. Sura 6. Na kupeleka uone maagizo yanaposema tutadumu, kudumu, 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 kudumu. Nimekuja kuja tu pale sako, lakini kiukweli nilijiuliza maswali, nikapiga mahesabu, Ni kwa sababu natakiwa kuhitimu chuo changu cha theology mwezi wa 12. Nikasema laiti isingekuwa hivyo na kozi mbili mbele yangu. Sobotu. Yaani ningekaa mpaka mwezi wa kwanza pale. Na naweza kukaa. Hata hiyo ndevu ikija mpaka hapa, kwani shida ni nini bana? Ndevu na zenyewe mtu upate kiwembe, si unaacha tu inaenda. Kama. Yaani mpaka sasa hivi moyo uko sawa, tuko ni maombi tu. We, hawa dada. Wewe mzee ukienda pale mtu anakuja, sasa bana. Hebu naomba mtu mmoja aende alafu chukua picha ulete hapo uonyeshe wenzako. Yaani watu wana bidii na utafikiri asipokwenda mlimani hapati pesa. Sasa hilo nimependa bana. Wanakuja vijana na suti zao kutoka bei. Unaona anaweka koti hapa kwenye nini? Basi mtu mpaka anatoa shati, anafanya unaona ladha ya ajabu wewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Acha utani bwana. Acha utani bwana. Ni tamu. Ni tamu kweli kweli. Si ndio? Hehe. Na sisi tuna muda ibada na muda na watani wachungaji wa kumbe lengo lako wakaone vikundi vya watu wanaomba. Pili wanaenda huko. Kila mtu akienda kule anakutana na mtu anatafuta, anakutana na mtu anakutana. Mpaka akasema kumbe ndio kitu mchungaji alituleta huku mlimani. Lengo lako ni